Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna. Amin ya Rabbi. Tukiwa katika majlis alfiqhi, insha Allah leo tutazungumzia masala yalo muhimu, na masala yenyewe ni hukmu ya genital transplant. Maana genital transplant ni kupandikiza uume ama kupandikiza korodani ama kupandikiza mji wa mimba ambao unaitwa uterus ama kupandikiza mfuko wa mayai ya kike. Yaani maana ya kupandikiza ni kwamba uume utolewe kutoka kwa mume mwingine uingizwe kwa mume mwingine, apandikizwe kwa mume mwingine. Hiyo ni transplant. Ama uzao ambao ni uterus itolewe kwa mwanamke ibandikwe kwa mwanamke mwingine. Na hivyo hivyo pia korodani zitolewe kwa mwanamume ziwekwe kwa mwanamume mwingine. Hayo ndo masala ya leo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, allama al-insana ma lam ya'lam. Mwenyezi Mungu asema amemfundisha mwanadamu mambo ambayo kwamba alikuwa hayajui. Na moja katika mambo alikuwa hayajui ni tiba kufikia hadi mpaka ikawa ina uwezo wa kwamba waweza kupandikiza uume kutoka kwa mwanamume mwingine ukampandikiza kwa mwanamume mwingine. Hii ni ilmu ambayo kwamba imefikia, ilmu ya tiba imefikia grade ya juu sana, imekuwa advance tofauti na miaka ya nyuma. Hii ni kuonesha ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allama al-insana ma lam ya'lam. Insha Allah, ndugu Waislamu, haya kama tulivyosema ni masala muhimu, na kuonesha kwamba ni masala muhimu ni kwamba 1989 Munadhamatul Islamiyya ambayo ni Islamic Organization, Munadhamatul Islamiyya ni Islamic Organization ambayo hukusanya wanavyuoni wa kutoka kila sehemu ya ulimwengu wakawazungumzia masala ya Kiislamu. Na moja katika masala yaliyozungumziwa katika mwaka wa 1989 walikusanywa na wakazungumzia kuhusu masala haya ya genital transplant. Kwa hivyo ni masala muhimu mpaka kwetu sisi ili tupate kujua hukumu yake ni nini, ni halali ama ni haramu. Na 1990 pia wakakusanyika wanavyuoni wa kutoka kila kona ya ulimwengu pamoja na madaktari mashuhuri kuzungumzia haya masala ambayo ilifanyika Majma' al-Fiqh al-Islamia, ilifanyika katika mji wa Jidda mwaka wa 1990. Kwa hivyo haya ni masala muhimu mpaka wanavyuoni wetu wa karne ya sasa wakawa watakusanyika kuyazungumzia masala kama haya. Ndugu Waislam, nilivyovitaja ni vitu vinne vya kupandikiza. Tunataka kuangalia hukumu yake ni nini, ni halali ama ni haramu, kutoka kwa wanavyuoni wetu wa karne yetu ya sasa, sio kina Abu Hanifa na kina Imamu Shafi, wakati wao ulikuwa hakuna mambo kama haya. Kwa hivyo haya ni masala ambayo ni ya karne yetu ya 20. Kwa hivyo tuwasikize wanavyuoni wetu wa karne ya 20 watuambia nini kuhusu masala hukumu ya vitu kama hivi. Tutaanza na kupandikiza uume. Na uume kama tunavyojua ni ala muhimu kwa mwanamume. Kwa hivyo inapoharibika ala yake mwanamume, kuna uwezekano wa kutukuliwa uume wa mwingine akapandikizwa yeye. Na kazi ya uume huwa inamsaidia mwanamume kupitisha mikojo na kupitisha shahawa yake ambayo ni sperms ya kupitisha, ambayo inapita kwenye pipe inayoitwa urethra. Kwa Kwa hivyo ni ala muhimu na ndio inamfanya mwanamume afanye kitendo cha ndoa. Kwa hivyo ni ala muhimu kwa mwanamume. Kwa hivyo inapoharibika ala kama ile, ikiwa ni kwa kupata aksidenti, ikiwa ni kwenye vita, ikiwa ni kwa hali ya yoyote itakayotokea, basi kuna uwezekano na ilmu ya tibi ya madaktari imefikiria hadi kwamba unawezwa kupandikizwa uume wa mtu mwingine ukapandikizwa wewe. Na hii tajriba ama hii testi imefaulu, na mwanzo kufaulu, first successfully transplant iliyofaulu ilitokea South Africa December 2014, ambayo yule kijana aliyopandikizwa ambaye alikuwa na miaka 21 akapandikizwa uume ambao kazi yenyewe ilisimamiwa na madaktari kadhaa na mmoja katika inchaji aliyokuwa akiitwa Dr. Andre, na akafanyiwa operation na ikafaulu. Na ya pili ilifanyika Amerika, yule mwanajeshi ambaye kwamba alopigana vita Afghanistan alipoathirika na bomu katika sehemu zake za siri, basi aliporudishwa Amerika ukatukuliwa uume wa maiti ambayo kwamba amejitolea, familia yake wamejitolea kwamba ikiwa kuna mtu yoyote atahitaji kiungo cha mwili basi asaidiwe. Kwa hivyo ukatolewa uume wa maiti ambaye kijana alokufa ni maiti, ukatukuliwa uume wake akapandikizwa huyu mwanajeshi. Na operation yenyewe ilitukua karibu masaa 14, lakini ikawa ni successful, ikawa ni yenye kufaulu hiyo operation. Kwa hivyo ambayo ilifanyika katika chuo kikubwa ambayo hospitali yenyewe iko katika John Hopkins University katika Amerika, na ikafaulu na akawa yuko sawa. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba madaktari ambao kwamba walio na elimu kama hiyo wanaweza kuyatatua mambo kama hayo. Kwa hivyo je, yafaa mtu kupandikiza uume, yani utukuliwe uume wa mwingine apandikizwe yeye? Je, yafaa? Hukmu lfiqhi yatuambia nini? Katika mkutano wao hunu wa 1989 Munadhamatul Islamia katika mji wa Kuwait na Majlisul Fiqhi ambayo 1990 ilifanyika Jidda, karibu wanavyuoni wote ama idadi kubwa tuseme jamhurul fuqaha ya wanavyuoni wamesema ni haramun haramun kupandikiza uume utolewe kwa mume mwingine ukatiwa kwa mume mwingine, basi hiyo ni haramun. Jamhurul fuqaha, yani percentage kubwa ya wanavyuoni wao wasema kwamba ni haramu. Kwa nini ni haramu? Wasema ni haramu kwa sababu mwanzo uume ni uchi, yani ni tupu, na ikiwa dini ama tumekatazwa kwamba usiangalie uchi wa mwenzako, ni haramu kuangalia uchi wa mwenzako. Vipi leo utukuliwe uume wa mtu mwingine apandikizwe mtu mwingine? Kwa hivyo jambo kama hilo ni haramu. Na vipi mwanamke mke wake aende anaporudi akute kwamba uume sio ule wake, ni wa mtu mwingine? Kwa hivyo hiyo ni haramu. Haramu dini ama haramu mtazamo wao? Hapa taka tujue ni haramu kwa mtazamo wao. Usiseme dini imeharamisha, usiseme Mwenyezi Mungu ameharamisha. La, mtazamo wao, wao wasema sisi twaona kwamba hili jambo ni haramu. Rai ya pili katika huo huo mkutano, rai ya pili wao wasema ni halal kupandikiza uume kutoka kwa mtu mwingine apandikizwe mtu mwingine, wasema ni halal, hakuna wasiwasi wowote, ni halal. Mmoja katika huo mkutano walosema hivyo kwamba ni halal ni mwanachuoni ambaye kwamba akijulikana na jina Muhammad ibn Suleiman al-Ashqar. Huyu Muhammad ibn Suleiman al-Ashqar asili yake ni Mpalestina na alisomea Azhar Sharif na akafanya magistrate na akatukua udokta Katika Azhar Sharif, na mwisho alielekea katika mji wa Jordan na akafa katika mji wa Jordan mwaka wa 2009. Kwa hivyo mmoja katika waliosema halali ni Muhammad Suleiman Al-Ashqar. Wa Muhammad Suleiman Al-Ashqar asema kwamba kupandikiza uume kwa mwingine ni halali, na dalili yake asema kwamba uume ni ala na inayofanya kazi sio uume, inayofanya kazi ni breni ya mtu. Kwa hivyo ule uume ni ala tu, hukumu yake ni kama mkono ama mguu, lakini inayofanya kazi ni breni ya mtu. Kwa hivyo halal. Hii ni rai ya pili ambayo kwamba ilotoka katika mkutano huo wa Munadhamatul Islamia uliofanyika Kuwait na Majlisul Fiqhi iliyofanyika Jidda. Kwa hivyo rai zikatoka mbili. Rai ya kwanza ambao jamhur wao wamesema ni haram. Rai ya pili ambayo mmoja wao ni Muhammad Suleiman Al-Ashqar, mwanachuoni mkubwa huyu na ametunga vitabu vingi, asema kwamba ni halal, na hiyo ndio dalili yake. Asema kwamba akili, ubongo ndio unaofanya kazi, ndio unaokontroli mwili, sio ile ala. Twende kwenye swali la pili. Swali la pili, je, ni halali kupandikiza korodani kutoka kwa mume kwenda kwa mume mwingine? Korodani kizungu zinaitwa testicles, ambayo ni koko mbili huwa yuko nazo mwanamume katika sehemu zake za siri, na zina kazi kubwa kwa mwanamume kwa sababu ndio zinaotengeneza mbegu za kiume. Kwa hivyo ni muhimu sana mbegu za kiume za uzazi, ndio kazi ya hizo testicle mbili. Kwa hivyo ni kitu muhimu kwa mwanamume. Zinapoharibika hizo, basi mwanamume kama yule hushindwa, hana mbegu za uzazi. Kwa hivyo je, zinapokuwa mbegu za mwanamume ambazo kwamba ziwe zimeharibika kwa hali yoyote zikawa hazifai, na madaktari wakaamua kwamba huyu akitaka awe sawa ni lazima kupandikizwe korodani za mtu mwingine apandikizwe yeye, je, ni halali ama ni haramu? Katika mkutano huo huo Munadhamatul Islamia na Majma' al-Fiqh al-Islamia 1990, wengi katika wanavyuoni ama karibia wanavyuoni wengi, asilimia kubwa wamesema ni haramu. Haramu. Haramu dini ama haramu mtazamo wao? Haramu mtazamo wao. Wasema kwa sababu zile korodani ambazo kwamba huwa hutengeneza mbegu za kiume, zile korodani huwa zimebakisha mbegu za yule mtu ambaye kwamba alokuwa yataka kutolewa abandikizwe mwingine. Kwa hivyo zinapotolewa kupandikizwa mtu mwingine, huwa zimebaki mbegu za kiume za yule ambaye kwamba zilotolewa zile korodani. Kwa hivyo anapopandikizwa, atakapozaa mtoto, ile DNA itatesti nini? DNA itatesti ya yule ambaye kwamba alokufa, ambaye kwamba alotolewa zile korodani zake. Kwa hivyo hiyo italeta utata katika nasaba ya yule mtoto atakayezaliwa. Kwa hivyo hilo ni haram, wakaamua ni haramu. Muhammad Suleiman Al-Ashqar akasema kwamba ni halali pamoja na wenzake, akasema kwamba ni halali, hakuna shida yoyote ikiwa zile korodani zitatukuliwa zisafishwe muda baada ya muda kabla kupandikizwa yule mtu ambaye kwamba ni mgonjwa. Kuna wasiwasi gani? Na korodani ni masna, ni factory peke yake ya kutengeneza mbegu, hakuna ubaya wote. Muhimu zile zitasafishwa, kutolewe ule uchafu wote ama mbegu, kitu chochote kusafishwe kwa njia yoyote, alafu apandikizwe yule, hakuna wasiwasi wote. Kwa hivyo masala ya korodani nayo wasema baadhi ya jamhurul fuqaha ambao ni percentage kubwa ya wanavyuoni katika mkutano kama huo wamesema ni haramu kwa sababu huwa kuna mabaki ya mbegu za yule mtu ambaye kwamba zimetolewa kwake yeye. Rai ya pili ni rai ya hawa wengine wanaosema kwamba ni halal, hakuna wasiwasi wowote. Twende swala la tatu ambalo Ni kupandikiza mfuko wa mayai ya kike ambayo inaitwa ovaries. Je, ni halali yatukuliwe mfuko wa mayai wa kike wa mwanamke mwingine apandikizwe mwanamke mwingine? Na mfuko wa mayai ambao kwamba akonao mwanamke nao unateza pati kubwa ama ni umuhimu sana kwa mwanamke, kwa sababu kazi yake ikifika wastani wa mwezi huwa inaachilia yai lililopevuka la uzazi. Kwa hivyo ni ala muhimu kwa mwanamke, na inapokuwa imeharibika, zimeharibika zile ovari zake, mifuko yake miwili, basi huwa ni ngumu sana kuzaa. Kwa hivyo iko njia ambayo kwamba madaktari wasema kwamba waweza ukapandikizwa mwanamke mwingine, katolewa kwa mwanamke akapandikizwa mwanamke mwingine, na imefanyika na ikafaulu. Muhimu inatakiwa kwamba nini hiyo imatch damu ya yule na yule mwingine ziwe zimematch damu zao, alafu na tishu pia zinafaa ziwe zimematch. Zinapokuwa zimematch, basi hakuna wasiwasi wote, hupandikizwa, na imefanyika na ikafaulu na ikawa hakuna wasiwasi wowote. Kwa hivyo, je, ni halali kupandikiza mfuko wa mayai kutoka kwa mwanamke ukatiwa kwa mwanamke mwingine? Jamhurul fuqaha ama mafuqaha karibia wote ama asilimia kubwa ya wanavyuoni katika mkutano kama huo walisema kwamba ni haramu, haramu kupandikiza mifuko ya kike kutoka kwa mwanamke kupandikizwa kwa mwanamke mwingine. Rai ya pili ambao ni baadhi ya madaktari wao walisema hatuoni uharamu wowote, hatuoni uharamu wowote. Kwa hivyo na hapa pia kumetoka rai mbili kwamba wanaosema kwamba ni haramu wasema kwamba hiyo iko na asli ya unasaba, asli ya unasaba zikitolewa kwa mwanamke mwingine huwa zimebakia, kwa sababu ni mfuko wa mayai ya kike, huenda ikawa imebaki ikawa yenye kuathiri mtoto atakapozaliwa, DNA ikawa ina utata na ikawa kuna shida katika unasaba. Kwa hivyo wao wasema ni haramu jambo kama hilo. Baadhi yao wakasema ni halali. Swali la nne ni je, yafaa kupandikiza mji wa mimba ambao ni uterus? Mji wa mimba ni pale mahali ambapo kwamba mtoto hukulia wakati wa kushika mimba. Mwanamke anaposhika mimba huwa ni mahali pa mtoto kukulia. Je, unaweza ukatolewa ule mji wa mimba kutoka kwa mwanamke ukapandikizwa mwanamke mwingine? Na je, ni halali ama ni haramu? Wanavyuoni karibia wote ambao ni jamhurul fuqaha, percentage kubwa, wasema yajuzun wa halal, inafaa na ni halali, yani kupandikiza mji wa mimba kutoka kwa mwanamke apandikizwe mwanamke mwingine, hiyo ni halal, hakuna wasiwasi wowote. Na baadhi ya fuqaha nao wakasema kwamba la, hiyo ni haramu, na wakatoa aya wakasema ile aya iliyo kwenye Suratu Nisa aya 119, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Asema zile ahadi za shetani hizo ni katika ahadi za shetani. Shetani aliahidi kwamba atawatia maneno na atawatia waswasi wanadamu wapate kubadilisha umbo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni katika fala yughayyirunna khalqa Allahi. Kwa hivyo ni haramu, tafuteni njia nyingine ya tiba, lakini siyo hiyo. Kwa hivyo rai zikatoka mbili pia. Rai ya kwanza walisema ni halal, na walosema ni halali siyo dini, ni mtazamo wao. Wao kwa mtazamo wao waona hilo jambo ni halal, na hawa walosema ni haramu sio haramu dini, usiseme dini ndio imeharamisha, la, kwa mtazamo wao wanavyuoni kama hao, na wao waliona kwamba hilo jambo ni haramu. Kwa hivyo rai zote hizo ulizosikia ni rayul fiqhi. Hizi rai zote ulizosikia ni rai za kutokana na ufahamu wa wanavyuoni, sio rayu samawi.
Sio kwamba ni rai zimetoka mbinguni inayosema kwamba kupandikiza uume ni haramu ama kupandikiza uume ni halali. La, hayo ni fikra za wanavyoni, ni ufahamu wa wanavyoni kulingana na ilmu yao. Kwa hivyo usinasibishe dini ukasema dini imeharamisha ama mtume ameharamisha. La, wanasibishe walosema ni haramu, wanasibishe walosema ni halali. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'u, wa ila liqa'in akhar bimashi'ati llah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.